Mkamate sana elimu, usimwache ende zake, mshike yeye, kwa maana yeye ni uzima wako. Haya ni maneno matakatifu kutoka Mithali 4 ukurasa ule wa 13. Hii ni UoI TV, mimi ni Hassan Mlao nikiwa kwenye viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa mbele ya Multipurpose Hall. Eneo hili la Multipurpose Hall ni eneo ambalo wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanafanyiwa orientation au wanapewa ABC ya mambo yapi ya kuzingatia na kufuata ukiwa hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiungana na wenzangu, mimi naitwa Hassan Mlawa, twende tukawatazame na kuwasikiliza wana yapi ya kuzungumza nasi.
Students from my university coming here almost every year, and students from Iringa going to my university, so it's like an exchange. I hope I will get to know a lot of people, making some friends, get to know the system of the university, and travel around in the country, learn about the culture, and make some experience here. Yeah, I'm happy to be here. I'm looking forward to the time. I'm really excited. And
Nimekuja kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa kusoma kozi ya Counseling Psychology. Nina siku ya 4 leo. Kila kitu ninakiona ni kizuri sana. Utaratibu mzima ni mzuri. Tunakusanyika kila siku saa 2, tunaanza kwa ibada. Na baada ya hapo tunaendelea na taratibu mbalimbali, tunavipata, tunapewa utaratibu wa vitu mbalimbali ambavyo tutatakiwa tuvifahamu tunapokuwa hapa chuoni na kupata maelekezo ya msingi ambayo yanatusaidia kwa kweli siku hadi siku, kila siku tutapata kitu kipya. Chuo Kikuu cha Iringa kina sifa nzuri zaidi kwa sababu kabla ya kuja hapa tulipata taarifa mbalimbali kabla ya kujiunga. Unajua mtu unapokwenda kujiunga na chuo lazima ujue unajiunga chuo gani na kwa nini ujiunge. Kwa hiyo nimejiunga kwa sababu chuo cha Iringa kina sifa kubwa, sifa nzuri, kwa sababu kuna watu na ninaowafahamu wamesoma hapa na hao kimsingi ndio wameniambia kwamba ukienda chuo cha Iringa utapata kile unachokitaka.
Namshukuru Mungu kwa kufika Chuo Kikuu cha Iringa. Nimekuja Chuo Kikuu cha Iringa kwa ajili ya kutafuta elimu. Na pia nimeyapenda mazingira ya University of Iringa. Nimeyapenda mazingira pamoja na watu wa hapa pia ni wakarimu. Mimi nimekuja kusomea journalism, stashahada ya journalism. Mimi nilipenda hiki chuo kwa kuwa nilikiona kwenye mtandao na nikayapenda mazingira yake. Mategemeo yangu kutokana na hii kozi ninayosoma, nategemea kuwa mwandishi wa habari siku za mbeleni.
Nimekuja Iringa University taking the Bachelor of Theology. Kwanza sikuwa nakifahamu, lakini nimekifahamu kupitia kwa kaka zangu wawili ambao walinitangulia. Petro Lembalai ambaye anaingia mwaka wa tatu pamoja na Julius Ganyara ambaye anaingia mwaka wa pili kwenye chuo hiki. Na baada ya wao kunipa sifa za chuo na kunieleza namna chuo chao kilivyo, nilijikuta nimebarikiwa na kutamani kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa.
Nipo Iringa kusomea kozi ya Community Development ngazi ya certificate. Nilikipenda na pia niliweza kufuatilia records za chuo hiki toka muda, na pia mablaza zangu waliniambia kwamba ni chuo kizuri, ni chuo chenye maadili ya kidini, na mimi mwenyewe nilivyoanza kufuatilia zile rekodi zake nikakiona ni chuo kizuri kwa sababu wamepitia watu wakubwa na watu wenye hadhi zao na sasa hivi wapo mbali. Nikaona even myself kwamba hata mimi mwenyewe naweza nika achieve ndoto zangu, nikaweza kutimiza malengo yangu ambayo nilikuwa nayahitaji.
Nimekuja kusoma diploma ya Business Administration, mwaka wa kwanza ndo naanza this time. That time nilikuwa nimeenda Dar es Salaam kule Mnazi Mmoja kwenye maonyesho ya vyuo, wakawa wamenipa kipeperushi chao, ingawa kule kuna vyuo vya biashara, lakini waliponipa mi for first time nika apply tu hapa. Siku apply vya kule, lakini tu nikawa nimeapply hapa. Mategemeo yangu ni kwamba niendelee na bachelor ya accounting and finance. Nikitoka hapo Nipate kazi.
Nimetokea Zanzibar na nimekuja kujiunga na chuo cha Iringa kwa kozi ya Bachelor of Journalism. Kwa kweli vyuo viko vingi, ila kwa mtazamo wangu mie niliona kwamba kwa kusearch kwangu nikaona kwa Iringa ndio chuo bora na vyenye mazingira mazuri ya kusomea, pia kuna walimu wazuri, na pia nilisikia kwa kuna watu walifanikiwa pia hapa hapa kutoka chuo cha Iringa. Malengo yangu ili nifanye kazi katika mji huu wa Iringa baada ya kumaliza degree yangu ya miaka 3.
Nimekuja Chuo Kikuu cha Iringa kwa ajili ya kuja kusoma diploma ya journalism. Seme tu tangu nikiwa O level nilikuwa napenda kuja Iringa kwa sababu nilikuwa nasikia sifa za Chuo Kikuu cha Tumaini. Wakati ule kilikuwa kinaitwa Tumaini University, lakini sasa hivi ndio imebadilishwa kuwa Iringa University. Kwao lengo langu lilikuwa ni siku moja, yani tamanio langu lilikuwa ni siku moja na mimi nisome Chuo Kikuu cha Tumaini. Kwa hiyo wakati nilipopata nafasi, nilivyo apply na nikapata nafasi ya kuja Iringa University, bali nafu nilikuwa nimeapply vyuo viwili. Niliapply Jordan University na Iringa University. Lakini the best choice ilikuwa ni Iringa University. Na ndio maana nimekuja kusoma Iringa University. Baada ya kumaliza diploma, I wish namuomba Mungu anisaidie. Nitabaki hapa hapa kwa ajili ya degree na ikiwezekana hata masters ninaweza nikaja nikafanya hapa hapa kwa sababu it's the thing ambayo ninapenda kuwa membership ambaye aliyekamilika wa Iringa University.
Naam, na hao uliotoka kuwatazama saizi ni baadhi tu ya wanafunzi ambao tayari wameshaungana na Chuo Kikuu cha Iringa, wamezungumza yao. Hao ni kutoka certificate, diploma na degree kwenye kozi zote ambazo zinapatikana hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa niaba ya mwongozaji ndugu Jumanne Joseph na kameramani wangu Joseph Kepo, naitwa Hassan Mlawa, UoI TV, Iringa University.